Naam, habari gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Ujambo, ujambo, ujambo. Mimi ni yule yule ripota wako wa habari za michezo Mr 5 Sport, na leo tuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambazo zimekuwa zikianza kutokea siku ya juzi, jana na leo, na kasi zaidi ikizidi kushamili katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akizungumza hili na mwingine akizungumza lile. Hii ni kutokana na taarifa ambayo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids ambaye inasemekana kwamba kibarua chake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari kimeshaota mbawa, huku pia akitajwa kwenye virabu mbalimbali barani Afrika, Raja Casablanca, Wydad pamoja na virabu vingine kutokea kule ugaibuni. Hii inaelezwa kutokana na performance yake kubwa ambayo ameweza kuionyesha msimu uliopita katika michuano ya klabu bingwa, yani means kombe la shirikisho barani Afrika, mara baada ya kuweza kufika hatua ya fainali. Inaelezwa kwamba kocha huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari ameshakwisha kupata madili manono kutoka kwenye timu hizo, huku pia rais wa heshima wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji, inaelezwa ya kwamba bado anaendelea na mazungumzo na kocha huyo kuona namna kuendelea kumbakisha. Huku kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, kila mmoja akiongea lake, huku akionyesha ya kwamba wengine wanamhitaji na wengine kuto kumuhitaji. Sababu za kumuhitaji zikiwekwa wazi na sababu za kuto kumuhitaji Fadlu Davids zikiendelea kuwekwa wazi. Fadlu Davids amekuwa na msimu mbaya kwa upande wa majirani zao Dar es Salaam Young Africans, wakicheza nao amekuwa akipokea kipigo kama ambavyo wamekuwa makocha wengine kwa michezo 6 mfululizo, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameendelea kuwa vinara wakiwasambaratisha Simba. Na kwa upande wa jana tumeweza kushuhudia mchezo wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo siku ya jana Simba walilazimika kupata bao moja ambao ukionyesha ni ushindi mdogo sana, na kwenye mitandao mbalimbali watu wameendelea kuweka hisia zao za kuona ya kwamba hawamhitaji Fadlu Davids kutokana na kiwango chake hicho ambacho amekuwa nacho katika msimu huu kuonekana ni kidogo tofauti na ambavyo waliendelea kumtarajia, huku kikosi kipana pamoja na usajili wa wachezaji ambao yeye mwenyewe aliwataka. Tuendelea kuona ni kwa namna gani pilika pilika hizi za kimichezo zinavyoweza kuendelea kwenye anga za kimichezo hapa Tanzania. Tuone kama Fadlu Davids ataondoka au la. Lakini kwa upande mwingine inaelezwa pia klabu ya Simba imeendelea na mazungumzo ya aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi ili aweze kujiunga na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Hizi zote ni tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kocha mwingine anayehusishwa kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi ni kocha wa kimataifa ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems, ambaye naye aliweza kufanya makubwa kuweza kufikisha Simba katika hatua ya robo finali. Mengi yanazidi kushamili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kocha Fadlu Davids. Nini maoni yako? Tuandikie kutokana na msimu huu kwake kuanza vibaya dhidi ya Dar es Salaam Africans kwenye mchezo wa ngao ya jamii kuweza kuruhusu kufungwa bao moja, na mechi ya jana ambayo fitness ambayo imeonekana inaonyesha kabisa Fadlu Davids pia mbinu za wachezaji wake zikiendelea kupungua kwa kasi. Nini maoni yako? Basi tuandikie nasi tutakuwa tukipita nazo. Hii ni 5 Media, endelea kwa pamoja nasi kwa kulike, kusubscribe pamoja na kushare ili watu wengine waweze kupata maudhui mbalimbali haya ya kimichezo. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine. Bye.